An Sahli ibn Sa'd as-Sa'idi radhiallahu anhu, kutoka kwa Sahli ibn Sa'di Sa'idi, radhi za Allah zimwendee juu yake. Anna rijalan, hakika watu wengi, tamarau fi mimbar rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, waliulizana kuhusiana na mimbari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, min ayi udin huwa, imetengenezwa kutokana na mti gani hiyo? Faqala Sahlun, akasema Sahl, min tarfa ilghabati, imetokana na mti wa porini, imetokana na mti wa porini. Waqad raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, na hakika nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, qama alayhi, amesimama juu yake, fakabbara, akatoa takbira ya kuhirimia sala, wakabbara nnasu waraahu, na watu wakatoa takbira nyuma yake. Wa huwa ala almimbari, na hali ya kuwa yeye yuko juu ya mimbari. Thumma rakaa, kisha akarukuu. Fanazala alqahqara, na akashuka kinyumenyume. Hatta sajada fi asli almimbari, mpaka akasujudu chini ya mimbari. Thumma aada, kisha akarudia tena kama mwanzo kusali juu ya mimbar. Hatta faragha min akhiri salatihi, alifanya hivyo mpaka alipomaliza mwisho wa sala yake. Thumma aqbala ala nnasi faqala, kisha akawageukia watu na akasema, ya ayuha nnasu, enyi watu, innama sana'tu hadha, hakika si vinginevyo nimekifanya kitendo hiki cha kusali juu ya mimbar, litatamu bi, ili nyinyi munifuate mimi, walitaallamu salati, na ili mujifunze sala yangu. Kharajahu al-Bukhari fi salati, ameipokea Imamu Bukhari katika sala, wa Muslim fi al-masajidi, na ameipokea Imamu Muslim katika mlango wa masajid. Wa fi lafdhin, na katika lafdhi nyingine, fasalla wa huwa alaiha, na akasali hali ya kuwa mtume yuko juu ya mimbar. Thumma kabbara alaiha, kisha akatoa takbira juu ya hiyo mimbar. Thumma rafa'a, kisha akanyanyuka, yani kwenda itidali. Samia Allahu liman hamida wa huwa alaiha, na hali ya kuwa mtume yuko juu ya mimbar. Thumma nazala alqahqara, kisha akashuka kinyume nyume.
Hadithi hii tuliisoma jana, na faida miongoni mwa faida ambazo zinapatikana na hadithi hii, matabi'i walikuwa wanafanya bahthi na uchunguzi juu ya ilmu. Hawa ambao waliokuwa wanajadiliana kwamba hii mimbari ya Mtume imetokana na nini, walikuwa ni matabi'i. Wao walikuwa wanachunguza kutaka kujua mambo hasa ya kiilmu, na walipokuwa wamekosa jawabu wakarudi kwa ulama ambao wamesoma ilmu na wamefahamu na wamehifadhi ilmu ndani ya nyoyo zao. Walipokuja kwa sahaba huyu ambaye ni Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi radhiallahu anhu, wakamuuliza, hii mimbari ya Mtume imetokana na mti gani? Kwa kuwa wewe ni sahaba, ulikuweko katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo unajua, sisi tulikuwa hatujui. Kwa hiyo hapa tunajifunza, watu wakiwa wanajadili jambo fulani, wakikosa jawabu waende kwa ulama. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Allah anasema waulizeni wanaojua ikiwa nyinyi hamjui. Ikiwa watu wamezozana jambo, wamejadiliana jambo, kisha wakutaka fatwa kwa ulama ambao kwamba wamewazidi wao juu ya ilmu fulani, basi watakuwa wamefanya kosa. Bali sawasawa wakishindwa waende kwa ulama. Na hivyo ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia. Lakini faida ya pili inayotokana na hadithi hii, inajuzu imamu kusali juu ya mimbar fi salati, katika sala, lilhajati, kwa ajili ya haja, kama jana tulivyoeleza hili kwamba ikiwa kuna haja, imamu inajuzu kusali sehemu ya juu na maamuma wakiwa sehemu ya chini. Na haja yenyewe kataalimihim kaifiyati sala, kama vile kuwafundisha namna ya kusali. Fa in lam yakun lihajatin fayukrahu, na kama imamu atasali juu maamuma ako chini bila ya haja, hukumu yake itakuwa ni karaha, kutokana na dalili ambayo imepokewa na Abu Daud kutoka kwa Hudhaifa bin al-Yaman anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume amesema, idha amma ar-rajulu al-qauma. Hii ni hadithi ambayo kwenu haimo. Mtu anapowasalisha watu fulani, fala yaqumanna fi maqamin arfa'in min makanihim, asisimame sehemu ya juu zaidi kuliko wale maamuma. Na katazo hili ni katazo la karaha. Kama kuna haja hakuna karaha, kama hakuna haja, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza imamu kusimama juu na maamuma kukaa chini. Kharajahu Abu Dauda, amepokea Abu Daud. Lakini faida ya tatu inayotokana na hadithi hii, jawazu alharakatu liyasirati lilhajati fa innaha la tadhurru as-salah, inajuzu mitingishiko midogo kwa haja, kwani mitingishiko hiyo midogo haidhuru sala. Mitingishiko yenyewe ni ile kupanda na kushuka. Mitingishiko hii ni jaiz, lakini mitingishiko iliyokuwa Mikubwa na mingi inabatilisha sala. Faida ya nne inayotokana na hadithi hii, wujubu ittiba'u nabii sallallahu alaihi wasallam. Wujubu ittiba'i nabii sallallahu alaihi wasallam, ni wajibu kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa anna af'alahu min sunnatihi allati tuttaba'u, hakika matendo yake mtume ni miongoni mwa sunna zake ambazo hufuatwa, wa yuhafadhu alaiha, na huhifadhiwa. Ili jambo la kusali kwake juu linaingizwa katika sunna, na watu kufuata mwenendo wao ni katika jambo la dini. Lakini faida ya tano, fihi husnu ta'limihi sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi hii tunajifunza uzuri wa kufundisha kwake mtume sallallahu alaihi wasallam, fundisha kwa vitendo. Uzuri wa kufundisha kwake, anataka asimame juu, kila mmoja muone wazi. Fa innahu jamaa baina alqawli walfi'li, kwani mtume katika ufundishaji wake alikusanya kati ya maneno na kati ya matendo, akawafundisha kimaneno sala na akawafundisha kivitendo. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo anatakiwa mwalimu fundishe kimaneno na afundishe kimatendo. Alladhi, matendo ambayo yusawiru lahum bihi haqaiqul ashiya, atawapa sura wale wanafunzi uhakika wa mambo na vitu jinsi vilivyo, kwamba hili jambo nafanya hivi, nafanya hivi na hivi. Kwa hiyo ikiwa wanafunzi hawaelewi jambo ila kwa mifano na matendo ambayo atawasaidia wale wanafunzi kuelewa jambo fulani, mwalimu anatakiwa aoneshe sura ya utekelezaji jambo lile. Lakini mwisho, fihi dalilu, katika hadithi hiyo kuna dalili ala jawazi iqamati salati liajli ta'limi, inajuzu kuisimamisha sala kwa ajili ya mafundisho. Wa annahu la yunafi al-ikhlas wal khushu', na jambo hilo halipingani na ikhlas na unyenyekevu, bal huwa ziyadatun ibadatun ila ibada, bali jambo hilo linazidisha ibada juu ya ibada. Swali, kwa nini hadithi hii imewekwa katika mlango wa Ijumaa? Swali hili nataka mmoja wenu atanijibu baadaye kwenye maswali na majibu. Kwa nini hadithi hii imewekwa kwenye mlango wa Ijumaa? Je, sala hii ilikuwa ni Ijumaa? Je, sala hii ilikuwa si sala ya Ijumaa? Je, sala hii ilikuwa ni ya mazoezi tu au ni sala halisi? Kana maswali haya. Tukaisoma hadithi ya pili jana katika mlango huu. An Abdullah na Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man jaa minkum aljum'ata falyaghtasil, mwenye kwenda miongoni mwenu msikitini kwa ajili ya sala ya Ijumaa basi na aoge. Mwenye kwenda miongoni mwenu msikitini siku ya Ijumaa kwa ajili ya sala ya Ijumaa basi na aoge. Kharajahu al-Bukhari fi al-Jum'ati, ameipokea hadithi hii Imam Bukhari katika mlango wa Ijumaa, katika mlango wa fadhlul ghusl yawm al-Jum'a. Kadhalika hadithi hii wameipokea wengine kama Imamu Muslim Abu Dauda na wengine wasiokuwa hao. Wanachuoni wamekhtalifiana juu ya suala zima la kuoga kwa ajili ya Ijumaa. Fadhahaba adh-Dhahiriyya, wakaenda Dhahiriya ila annahu wajib, kwamba kuoga ni wajibun. Mustadillina bihadithi, wao wakastadili na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ameipokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Ghuslu yawm aljum'ati wajibun ala kulli muhtalimin, kuoga siku ya Ijumaa ni wajib kwa kila mtu aliyotimiza umri wa baligh. Kuoga siku ya Ijumaa ni wajib kwa kila mtu aliyotimiza umri wa baligh. Dhahiria wao wanasema kuoga siku ya Ijumaa ni wajib. Wa dhahaba aljumhuru ila istihbabihi, na jumhuri wao wakaenda na kauli ya kuoga siku ya Ijumaa kwa ajili ya Ijumaa ni sunna. Wa annahu ghairu wajibun, na kuoga si wajib. Mustadillina bihadithi al-Hasan, wakistadili na hadithi ya Hasan an Samra, kutoka kwa Samra, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man tawadda yawma aljumaa, mwenye kutawadha siku ya Ijumaa, fabiha wa ni'mati, basi atakuwa ametekeleza sunna. Mwenye kutawadha siku ya Ijumaa kisha akaenda kusali Ijumaa, fabiha wa ni'mati, atakuwa ametekeleza sunna. Wa man ightasala falghuslu afdalu, na mwenye kuoga basi kuoga ni bora zaidi. Rawahu al-khamsa, hadithi hiyo imeipokea watano. Tayib, kuna kauli hizo mbili eh? Umefahamu eh? Na wengine wakapita kwamba wakasema mwanzoni, yani fi sadri al-Islam ilikuwa ni wajibu, kwa sababu Waislamu walikuwa wanavaa thiyabun thaqila, mavazi yale mazito mazito ya sufi, na maji yalikuwa ni adimu sana, kitu ambacho ilikuwa kuoga kila siku ni vigumu. Lakini siku ya Ijumaa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibisha kwamba kuoga siku ya Ijumaa kwa ajili ya Ijumaa ni wajibu kwa kila mtu aliyotimiza umri wa baligh, kwa sababu siku hii ya Ijumaa watu waoge ili jasho liondoke, wasiwe na hali ya kunuka watakapokuwa wamekutana na Waislamu wenzao. Hii ni siku ya mjumuiko, ikawa ni wajibu. Baadaye hali ilivyokuja kubadilika, watu wakawa hawavai tena yale maguo mazito, hawavai tena zile nguo za sufi ambazo kivaa unakuwa na majasho mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba mwenye kutawadha siku ya Ijumaa fabiha wa ni'ma, wa man iktasala falghuslu afdal. Baadhi ya maneno ambayo ameeleza hapa, kadhalika kwenye kitabu cha Ibanatul Ahkam cha Bulughul Maram wameeleza hivyo. Kwa ni jambo ambalo baadhi ya wanachuoni wanasema hadithi hii ya wajib hukumu yake imefutwa. Kwa hiyo kama imefutwa hukumu ya wajib ila istihbabi, kabaki kuwa ni sunna. Imefahamika hapa? Umefahamu hukumu ya kuoga siku ya Ijumaa? Tayeb. Hadithi nyingine.
Kwa hiyo hapa, kabla tujaenda katika hadithi nyingine, udhahiri wa hadithi unaonesha kuoga siku ya Ijumaa ni wajibu. Kwa hiyo itachukuliwa asili yake, na shereheshaji wa kitabu hichi anasema wal aslu hamlu alhadith ala dhahirihi, na asli ni kuichukua hadithi juu ya uwazi wake na udhahiri wake. Kwa hiyo kwamba ni wajibu, na khilaf iko hapo nyuma na dalili ni hizo ambazo tumeziona hapo nyuma. Kwa hiyo hapa kwa mujibu wa udhahiri wa hadith ni hii kwamba kuoga siku ya Ijumaa ni wajibu. Ama ukienda katika zile khilaf utafahamu kwamba nini kilikuwa na hii amri hii ilikuwa mwanzo kwa sababu gani na baadaye ikaja hivi kwa sababu gani. Lakini pia hadithi inaonyesha kwamba ala anna alghusla yakunu lissalati, kuoga kwenyewe kuwe ni kwa ajili ya sala. Uo wajibu wa kuoga ni kwa ajili ya sala. Ama yule ambaye haendi kusali, ama si wajibu kwake yeye kusali Ijumaa, kama vile mwanamke, mtoto mdogo, mtumwa, msafiri, wajibu kwake utaporomoka. Kwa hiyo haimaanishi kwamba kila siku ya Ijumaa labda saa 10 mtu akaenda kuoga, alafu akioga anasema leo nimeoga kwa ajili ya Ijumaa. Aoge kwa ajili ya sala ya Ijumaa. Na ni sunna kuoga kubaila dhihabi ila almasjid, yani karibu na kwenda msikitini. Naam, pamoja kwamba ni jaiz kuoga asubuhi mapema hata kabla ya kukaribia muda wa kwenda msikitini. Hikma ya kulazimishwa kuoga siku ya Ijumaa ili mradi mtu awe msafi, mwili wake, nguo zake na sehemu yake ya kusalia. Na Allah tabaraka wa taala amesema, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Kwa miongoni mwa mapambo ni mtu kuoga vizuri, kujiweka manukato na kuvaa mapambo mazuri. Mwisho anasema sheria ya kuoga ni kwa yule ambaye anaitaka kwenda msikitini kwa ajili ya sala. Ama yule ambaye hakusudii kwenda msikitini kwa ajili ya sala, fala yushra'u lahu al-ghusl, si sheria kwake yeye kuoga. Na imepokewa hadithi ambayo ameipokea Ibn Khuzaima rahimahullah kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wa man lam yatiha, na mtu ambaye hakusudii kwenda kusali Ijumaa, falaisa alayhi ghuslun, hakuna josho juu yake, halazimiki kuoga josho. Hadithi nyingine, An Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala jaa rajulun والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب الناس يوم الجمعة فقال أصليت يا فلان؟ قال لا. قال قم فاركع ركعتين. Ipo kwenu? Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma amesema jaa rajulun, alikuja mtu msikitini siku ya Ijumaa, والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب الناس, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawahutubia watu yauma aljum'ati, siku ya Ijumaa. Alipokuja huyo mtu akasimamisha hutuba yake bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema asallaita ya fulani, je, umesali ewe fulani? Anamuuliza yule ambaye amekuja msikitini akakaa chini. Na huyo mtu anaitwa Sulaiku, jina lake anaitwa Sulaiku. Weka kumbukumbu hiyo, Sulaiku al-Ghatafani, Sulaiku al-Ghatafani.
Alipoingia huyo akamuuliza, umesali kabla haujakaa? Faqala Sulaiku akasema, la, sijasali. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qum farka rak'atayn, simama usali raka mbili. Wa fi riwayatin fasalli rak'atayn, alimwambia simama usali raka mbili. Wanachuoni wamekhtalifiana kwa yule ambaye ameingia msikitini na akamkuta khatibu anahutubu, hal yusalli tahiyatul masjidi, je, akiingia tasali tahiyatul masjidi au yajlis, au atakaa chini, wayansitu lilimami, na atanyamaza kimya kwa ajili ya kusikiliza hutuba inayotolewa na imamu. Fadhahaba Shafi'i wa Ahmad, kaeleza Imam Shafi na Imamu Ahmad wa ashabu alhadith na ashabu alhadith ila anna almashru'u lahu as-sala, jambo la kisheria kwa aloingia msikitini akamkuta khatibu anahutubu asali rakaa mbili za tahiyatu almasjid. Mustadillina bihadha alhadithi, wao dalili yao ni hadithi hii. Wakasema mpaka Mtume akasimamisha khutba na akamuuliza yule mtu umesali? Akasema sijasali. Akamwambia simama usali rakaa mbili, watajawaz fihima, na usali kwa ufupi ili wahi kusikiliza khutba. Hii ni dalili ya kujulisha kwamba asikae chini. Lakini pia wakastadili na hadithi nyingine aliyoipokea Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala na Imamu An-Nasa'i na Ibn Majah, idha jaa ahadukum yawma aljum'ah, anapokuja mmoja wenu siku ya Ijumaa, wal imamu yakhutubu, na hali ya kuwa imamu anahutubu, falyarka' rak'atayn, asarraka mbili. Wadhahaba Malik wa Abi Hanifa, Malik na Abu Hanifa wakaeleza ila annahu yajlisu wala yusalli, akishafika tu msikitini yeye akae chini asisali. Mustadillina biqaulihi ta'ala, wakistadili kwa kauli ya Allah ta'ala, wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu, na ikisoma Qur'ani isikilizeni na mnyamaze kimya. Sikiliza dalili hiyo. Wa hadith, na hadithi nyingine isemayo idha qulta li sahibika ansit, ukimwambia mwenzako nyamaza kimya, ukimwambia mwenzako nyamaza kimya, yauma aljumaa, siku ya Ijumaa, faqad laghauta, hakika umecheza. Imamu Shafi na Imamu Ahmad na ashabu alhadith wakaijibu kauli hii. Majibu yao yalikuwa kama ifuatavyo: anna hadhaini alhadithaini mukhassasani laha, hizi hadithi mbili ambazo zimekuja tulizostadili nazo sisi, hizi ni khasun kwa ajili ya Ijumaa na kwa ajili ya wakati wa khutba. Mtume anasema mkiingia msikitini mkamkuta imamu anahutubu, salini raka mbili. Kwa hizi hadithi hizi zimekuja kwa ajili ya jambo hili. Hawa wakawaambia pia aya mlioileta ihusiani na Ijumaa wala khutba. Sema idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ikisoma Qur'ani, kwani kwenye khutba hapa muda wote nasoma Qur'ani? Kwa dalili haiendani na mada yetu. Alafu hii aya Imesema mkae chini. Wanachomaanisha ukiwa unasali pale utakuwa unaongea, unataja Qur'ani, unafanya adhikari, kwa hiyo hujanyamaza kimya. Mjadala huo akawa amejibu majibu mengi, lakini ala kulli hali majibu haya yote wakawa wamepasua pasua. Kwa hiyo kauli raji, anapoingia mtu msikitini yaumul jumaa na akamkuta khatibu na hutubu, atasali rakaa mbili. Wakaongezea na dalili nyingine kwamba Mtume pia amesema idha dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, mmoja wenu akiingia msikitini asikae chini mpaka asali rakaa mbili. Kwa kauli hii ikawa ni yenye nguvu kuliko kauli ya pili. Hadithi hii inajulisha kwamba ni sheria kusoma hutuba mbili za Ijumaa, na hii ni katika alama ya siku hii ya Ijumaa, na ni wajibu na ni lazima kuleta hii, ni wajibu kuzileta hizi hutuba mbili. Kama hazijaletwa Ijumaa haitasihi hapo. Kadhalika faida ya pili ni sunna kusali rakaa mbili za tahiyatul masjid, tena sunna yenyewe muakkada. Likauni nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa kwake Mtume amara bilitiyani biha, ameamrisha ziletwe rakaa hizo mbili, hata fi hadhihi alhali, hata katika hali hii ya khutba. Inaonyesha kwamba sunna hii ni sunnatu muakkada, usikae msikitini ukaingia bila kusali tahiyatul masjid. Kadhalika miongoni mwa faida yake anna aljulus alkhafif la yadhhabu waqtuha wa sunniyatiha, hakika ule ukaaji mchache ambao kwamba mtu atakaa msikitini. Manake Sulaik alipofika akaingia msikitini akakaa kidogo, alipokaa kidogo Mtume akasimamisha khutba, akamuuliza umesali rakaa mbili kabla antajia, kabla hujaja hapa? Akasema hapana, kwa kuwa alikaa kidogo. Akamwambia simama usali rakaa mbili, bado zile zile tahiyatul masjid. Kwa hiyo mtu akafika ndani akakaa kidogo, akakumbuka ala, kumbe sijasali bwana tahiyatul masjid, asimame azilete tahiyatul masjid. Kwa hiyo kukaa kidogo akuondoe ile sunna yake. Akasema mtu si nimekaa bwana, sunna yenyewe ishaondoka. Haiondoki. Lianna ar-rajula jalasa, kwa sababu yule mtu alikaa. Faamarahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yaquma wa yusalli, Mtume akamwamrisha simame na asali. Faida ya nne, jawazul kalamu halul khutba lilkhatibi, inajuzu kuzungumza wakati wa khutba kwa yule anayetoa khutba. Wa man yukhatibuhu, pia anaruhusiwa kujibu yule anayeongeleshwa, na Ijumaa yake haitoharibika. Sikaongeleshwa, ila mtu kuongea yeye kama yeye bila kuongeleshwa, atakayeongea aliyakuwa khatibu anatoa khutba, yeye hana nini? Hana Ijumaa, atakuwa amecheza. Ama akiongeleshwa ataruhusiwa kuongea. Kwa inawezekana khatibu akahutubu hapa akakemea baadhi ya vitu, nyinyi mnavyofanya sivyo, acheni, acheni, anaendelea na hutuba yake. Mnafahamu? Sione mtu analeta mambo mapya huyo. Anna nabiy sallallahu alaihi wasallam la yaskutu an khata'i yarahu fi ayi hali. Hadithi hii inatufundisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anyamazii kosa ambalo analiona kwa macho yake kwa hali yoyote. Hapa ni pahali ambapo hapafai kuzungumza, lakini akasimamisha khutba, ikaingia jumlatun mu'tarida, jumla ambayo inaingiliana ihusiane na sala kabisa ya Ijumaa. Umesali? Sijasali. Simama usali, endelea khutba yake. Kwa hiyo alikemea uovu pale, na hivi ndivyo ambavyo anavyotakiwa kwamba mtu akiona uovu asinyamaze kimya. Lakini faida ya mwisho, An la yazida fi salati ala rak'ataini, asizidishe kwenye ile sala zaidi ya raka mbili. Li'annahu la budda min al-insati lilkhatibi, kwa sababu yeye lazima anyamaze kwa ajili ya kusikiliza hutuba ya yule khatibu. Na Mtume alimwambia warka rak'atayn, sala raka ngapi? Mbili. Kwa hiyo haitoendelea tena mtu akasali mbili anatoa salamu mbili salamu mbili salamu, atakuwa amekosea, kwa sababu anatakiwa amalize asikilize hutuba yake. Hadithi nyingine kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yakhutubu khutbatayn wa huwa qa'imun yafsilu bainahuma bijulusin. Abdullah ibn Umar radhiyallahu ziende juu yao amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume yakhutubu khutbataini, anahutubu hutuba mbili, wa huwa qa'imun, hutuba yake alikuwa anahutubu hali ya kuwa amesimama wima. Yafsilu bainahuma bijulusin, alikuwa anaitenganisha hutuba ya kwanza na ya pili kwa kukaa chini, sio kwa una maneno fulani alikuwa anasema. Hakuna maneno ambayo alikuwa anasema, na maneno yote ambayo atakuwa analetwa kwamba maneno haya ni kitenganishi kati ya hutuba ya kwanza na ya pili, akayaleta maneno haya hayajathibiti. Kwa hiyo akimaliza hutuba ya kwanza anakaa chini, baada ya dakika chache anasimama anaendelea. Hiyo ndiyo sunna, na hivyo ndivyo ambavyo alivyokuwa anafanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nafahamika vizuri? Adhan.